Naitwa Andrea Norbart Mahenge, mwenyekiti wa mtaa wa Danida, kata Kaloleni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia nilibahatika kubahatika na wenyeviti wenzangu kuniamini kati ya wenyeviti 71 kuwa mojawapo wa wenyeviti wao. Kwa hiyo nishukuru wana Danida kuniamini, kumbe walivyoniamini kwenda mbele wanazidi kuniamini.
Kwa hiyo wewe ni mwenyekiti wa wenyeviti wa mji mdogo wa Tunduma.
Ndiyo.
Ndugu mwenyekiti wa wenyeviti wa mji mdogo wa Tunduma, tunataka kujua swala moja la hili swala la mgogoro ambao unaendelea hapa mji mdogo wa Tunduma.
Ndiyo.
Sijui wewe unalielezea vipi, au wewe kama mwenyekiti wa wenyeviti wa mji mdogo wa Tunduma unaathirika vipi na hili swala?
Hili swala kulielezea lina mapana marefu sana, lakini pia linabidi busara. Wanasema migogoro ndani ya kitu, katika kitu jamii moja lazima kuwe na migogoro, lakini huwa migogoro watu mkikaa mkikubaliana mambo mnapatana. Na migogoro hawezi kamaliza mtu wa mbali, ni ninyi mkishare mahali pamoja mkakaa mkakubaliana kwamba tunapoenda ni nini. Ukiangalia huu mgogoro tunashindwa kuelewa. Mimi ni mwananchi, ila ni msemaji wa wananchi. Kwa hiyo mgogoro unatuathiri sisi wananchi, na pia na mimi msemaji wa wananchi, kwa sababu huu mgogoro wa mkuu wa wilaya umetuathiri mahali pakubwa sana. Ukiangalia kiutendaji, kiuhalisia, sisi tumepewa majukumu, tumechaguliwa na wananchi kwamba madaraka yashuke kwa wananchi wenyewe kwenye mtaa husika, na kazi ya mwenyekiti ni kupata majukumu ya wananchi wanaowaongoza kwenye mtaa husika. Wanakaa wanapendekeza wanachokihitaji, wakishakipendekeza wanachokihitaji kinaenda kwenye ODC ya kata. Kikifika kwenye kata kinachambuliwa na kata nzima ambayo ni ODC, kinaenda mpaka halmashauri. Wanakaa madiwani kule. Wakishakaa madiwani kule wanachakata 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 hadi huko vinaenda vinakoenda. Ule mchakato ukifika serikali kuu unarudi kwenye utekelezaji. Sasa unaporudi kwenye utekelezaji, wapo wanaosimamia. Kwa mfano, sisi tulipanga kwamba labda tujenge shule. Umerudi mpango kama tujenge shule. Mwenyekiti inabidi usimamie shule ijengwe. Mtendaji ndio katibu wangu wa kukusanya mapato yote. Akishakusanya kwa wananchi, mimi kusimamia kwamba mtendaji umepata leo kiasi gani, umesimamia hivi, ndio kusimamia. Ili sasa wananchi wanaponiuliza mwenyekiti husika, mimi na majibu ya kuwatolea wananchi. Kwa hiyo sasa huu mgogoro kwa kweli umetupa wakati mgumu. Hatuelewi sasa sisi tuzungumzie wapi, tuende wapi. Kwa kweli kitendo alichofanya mkuu wa wilaya kutoa ushirikiano na wenye viti na wananchi, tayari ametoa ushirikiano na wananchi. Mkuu wa wilaya kama naona yeye labda mwenyekiti wa halmashauri alimkwaza, walikwazana, angeshuka chini kwamba jamani, wanaopata ni wananchi, na mimi kama mkuu wa wilaya nimekuja kuwasikiza wananchi, kufanya matatizo ya wananchi sio ya meya. Meya hana wananchi, anaye wananchi ni mwenyekiti. Meya aliyapokea kutoka kwa wananchi waliokubaliana huku chini kwenye ngazi ya kata, ya mtaa. Sasa leo hii sisi tumeyachakata mambo, wananchi wameyapendekeza, yamefika kwenye eneo sasa kwamba yafanyiwe kazi sasa. Tayari kule kunakuwa na matatizo. Sasa hatujui hatima yake itakuwa nini. Lakini tulikuwa tunapendekeza kwamba haya mambo pia hata mkuu wa wilaya angeangalia kiundani zaidi. Hata viongozi labda wanaomshauri tunashindwa kuelewa. Je, kuna watu wanaomshauri au ni akili yake kichwani mwake? Tunashindwa kupata majibu. Kwa sababu ingekuwa na watu wa kukaa nao wakimuelekeza kwamba hapana, mkuu wa wilaya, ni kweli mambo mnayoyafanya wanaothika ni wananchi. Na
Lakini ngoja kidogo, turudi nyuma kidogo. Mimi nadhani lawama nyingi zinaenda kwa mkuu wa wilaya, lakini mkuu wa wilaya nahisi kama alikuwa yuko sahihi kwa sababu yeye ndio wa kwanza kutoa ushirikiano kwake.
sawa.
Yeye alichofanya ameidhinisha tu kwamba kile ambacho mlikuwa mnakitaka nyinyi ametelekeza kwamba sasa hivi basi na mimi natoa ushirikiano, ameelekeza wale watendaji wafanye kazi sababu nyinyi mshatoa ushirikiano kwake. Kwa hiyo yeye amefanya kile ambacho mlikuwa mnataka nyinyi. Sasa sijui kama yeye ana makosa gani kweli.
Nashukuru tu mtangazaji, ni kweli ameidhinisha kitu ambacho tungetamka. Lakini kama wenye vita hajatamka. Sisi wenye vita hatujatamka hata neno hili moja. Na hatujaunga hoja hata hii moja. Wao wametamkiana wao walipokaa kwenye baraza lao kule. Nafikiri haya mambo diwani wanayajua, ila sisi tumepewa barua kwamba mzozo wao ulipotokea ni kuhusu makusanyo ya mapato na bei tulivyopangwa. Ionekana mapato yameshuka 50%. Ikaonekana imeshukaje 50%? Ikabidi wafuatilie kama halmashauri wadiwani wetu ambao tumewachagua, wakafuatilia. Kulivyofuatia wakaona kuna ubadilifu. Ubadilifu huo, nina barua hapa ambayo nimepewa nakala, Ubadilifu huo umeonekana. Katika kuonekana na bwana, huu ubadilifu umepatikana. Hasa kama umepatikana, mkuu wa wilaya fanya uchunguzi. Ilionekana wapate wafuatilie kwenye TRA kwenye mapato makusanyo. Ilibidi wakusanye shilingi milioni 695,450. Lakini kuja ikawa ikaonekana milioni 4, milioni 463 na laki 450 na laki 445. Ikaona kuna failures na milioni 232. Hizi mbona hizi hazipo na kule zimekusanywa? Katika kuhoji hilo pale pale ndio kutokea mgogoro kwamba bwana, kwa hili hapana, inaonekana si madiwani hatufanya kazi. Tunaomba mkuu wa wilaya hawa watu waulizwe. Lakini majibu yake sema hapana, watu hawa waandikiwe barua wapongezwe. Kwa kana sasa hapa hapana, kama mimi meya mwakilishi wa wananchi, ushirikiano utakuwa ni mdogo, na sitakubali kwa hali hii mimi tuandike barua iwe hivyo, hapana. Kwa hiyo mzozo ukawa hivyo, ndio wakasema bwana, tunataka ushirikiano na yeye. Sasa kwa mantiki yake sasa, je, yeye amekuja kuwasaidia wananchi. Sasa unaposema unakataa ushirikiano na meya, je, wenye viti umewauliza? Umekaa na wenye viti kwamba wenye viti, hili swala hili liko hivi na hivi na hivi, meya wenu amesema hivi kama halmashauri, wenye viti mnasemeje? Angesikiliza maoni ya sisi wenye viti tunasemeje, angekuwa na tamko. Sasa ametuonea sisi. Sasa amekataa ushirikiano sisi wenye viti. Na sisi wenye viti ndio wananchi, na mimi pia ni mwananchi, ni msemaji wa wananchi. Kwa hiyo na mimi naadhirika kwenye jambo hili. Ukiangalia leo hii Tunduma ina changamoto nyingi. Ina wamachinga, ina wafanyakazi, ina watu ambao kweli wamesoma, wamegharamia, hawana ajira. Ajira zao wanafanyia wapi? Iko bahati nzuri mpaka wa Tanzania mahindi kuvusha yamefungwa. Wazee wasema sisi tuna mahindi bwana, tunawaletea. Wale watu walikuja, walitafuta soko la Tazara kwamba mahindi yauzie Tazara Zambia. Palikuwa na ajira kubwa sana pale. Kila mtu alikuwa anafanya kazi pale. Na ushuru tulikuwa tunapata. Lakini yeye sasa lile soko amekuja amelifunga. Kwa hiyo kwa kweli tunapata adha kubwa sana kama si wananchi. Kwa jamani, sisi tulikuwa tunafanya pale ajira na mapato yalikuwa yanaingia serikalini, mapato ya ndani. Lakini leo hii kitendo kilichofanyika kule ng'ambo, hata nyumba zipo za Watanzania, hata basikeli haipiti. Swala kama limetokea, angeangalia na yeye kwamba hili swala huyu amefanya hivyo. Je, wananchi kule na wao wanaunga hii hoja? Angekuja kweli na sisi tungeunga hoja. Alikuwa na sababu kubwa kusema jamani, kule nilikoenda wamekataa ushirikiano. Napo pia yeye kwa sababu yeye amewakilishwa na mtu aliyemwakilisha yuko mbele, akasema jamani, uliko nituma wamenikataa mimi kuna nini kule kunipa ushirikiano. Angeona mambo anasema, lakini ametumia yeye nguvu yake yeye kwamba anakataa ushirikiano na anafanya yeye. Sasa hili swala sisi linatuumiza. Na tukiangalia kiakili zetu kwamba unajua kwamba ina maana kumbe hapa tayari unarudi kwenye vifungu sasa, kumbe hapa kuna vita ya kisiasa. Na sisi hatukata tuingie kisiasa, tutaka tufanye sisi kazi kama wananchi walivyotuchagua tufanye kazi. Angeona yeye mkuu wa wilaya huyo labda kuna ubadilifu, angeitisha mikutano, jamani, mliowachagua hawa kuna ubadilifu huna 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 huna, tungemwelewa. Lakini kwa hili hapana, tunaona hizi ni njama za kisiasa kwamba Tunduma ionekana tuchonganishe sasa wenye viti pamoja na madiwani pamoja na meya wetu pamoja na diwani wetu kwamba hatufanyi kazi kwa sababu ambazo wanazijua wao. Lakini pia tumeomba wananchi kwamba wananchi tunaomba muwe mwasivu, muwe makini, tusitoe vurugu. Hatutaki sisi viongozi wenu mliotuchagua tukafanya vurugu mitaani, tukaandamana. Huu ni mji wa biashara. Tunaomba kwa kweli viongozi wetu mkae chini, muiname, mtafakari. Mnaomza nini? Mkuu wa wilaya ajue kwamba yeye ni mkuu wa wilaya. Amekuja hapa kama hapa ameletwa, ameikuta Tunduma kama ilivyo na tayari Tunduma kama ilivyo. Wenye uchungu na Tunduma ni sisi wenyewe wananchi wa Tunduma. Ndio wenye uchungu zaidi. Yeye aangalie wana Tunduma tunafanya nini, tunapokosea atupe ushauri.
Ndugu mwenyekiti, labda kwa nini msingeenda mkarudi nyuma mkajua mlipoteleza, mkaweza kulimaliza hili swala, mkarudi kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa mkatubu, yote yakaisha kwa ajili ya maslahi ya wananchi?
Mtangazaji, ni swala ni zuri ambalo si kama wenye viti tulitarajia tulifanya hivyo, na hata hivyo kwa mtazamo sasa, kama mwenyekiti na pia kama mwenyekiti wa wenye viti tunashindwa tuingie mlango upi ili tusikilizwe. Ndio maana tukasema halmashauri, madiwani, hili swala mnalifanyeje? Lakini pia na sisi tuna lengo la kuongea Kama wenyeviti wa wenyeviti tunafika ofisi ipi? Ndio kikwazo. Na kwa vile kwa leo hii madiwani wetu wamefanya kazi ngumu, wameandika barua, imeenda hiyo barua imeenda hadi TAMISEMI kwa imeenda ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Dodoma. Wameenda na nakala wamegawa. Kuna nakala wamegawa, katika nakala ziko 1 2 3 4 5 6 7 8, kuna nakala karibu ni 9. Kuna nakala kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano kwa taarifa. 2, Mheshimiwa Kiongozi kambi Rais, kambi rasmi ya upinzani Bunge kwa taarifa. Kuna Mheshimiwa Katibu Mkuu TAMISEMI kwa taarifa. Kuna Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe kwa taarifa. Kuna Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa taarifa. Kuna Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji wa Tunduma kwa taarifa. Kuna afisa usalama wa mkoa kwa taarifa. Kuna afisa usalama wa wilaya Momba kwa taarifa. Kwa taarifa hizi, kama wamepata hizi barua nakala hizi, tunaona hili jambo watachukulia kimakini. Lakini kama watachukulia kimakini, sisi kama wenye viti hatuna nakala kama hii. Ukisoma katika nakala si hatujapewa. Kwa sababu tumeishika hii, tuna haja ya kufika kwenye ofisi mojawapo waliopewa barua hii, tukajiridhisha hii barua kama ninyi mlipewa, mnatusaidieje? Na sisi pia tuna swali la kujiuliza, hivi hii TAMISEMI hii, serikali za mitaa, ofisi yao ya madai ni ipi? Ilibidi tupewe. Tungekuwa tumepewa, tungekuwa tumeshafika. Na sana sana, ndugu mtangazaji, ambacho sisi tunakipenda tunakiomba kwamba ugomvi sio vita. Wanaogombana wawili wanamalizana wao kama wao. Ugomvi usihamie kwa mtu mwingine ambaye hahusiki. Ndio maana tunamsihi mkuu wa wilaya, kama yeye kama kweli amekuja kwa nia nzuri kwamba nimekuja kuwasaidia wananchi, asingetoa ushirikiano kwa mwenyekiti wa mtaa. Ndio serikali yenyewe na ndio mwananchi. Labda yeye angekuja kama yeye kwamba nahitaji wenyeviti, tukae pamoja. Leo hii unapomuondoa mwenyekiti, unasema tafanya kazi na mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata amekuja na barua, mimi mwenyekiti nimempokea. Nikawaita wananchi wangu kwamba wananchi, mimi mwenyekiti wenu sio mwandikaji wa barua zenu. Anayeandika barua zenu ni huyu mtendaji aliyeteuliwa na halmashauri. Huyu ndiye atafanya kazi yenu kuandika barua, kupita kuchangisha michango. Leo hii hofu ya wananchi sasa, unaposema nimetoa ushirikiano na mwenyekiti waliomchagua wao, wakafunga foleni, analetewa mtu mwingine ambaye hawamfahamu, kuna kitu kitafanyika? Hakiwezi kitu kifanyika. Kwa hiyo naye mkuu wa wilaya na timu yake ya utaalamu, hili jambo waliangalia kimakini. Ila kama wamekuja kimaslahi kuvuruga mambo ya kisiasa, hili watoe liwe wazi, na sisi hatuko kwenye nia hiyo. Ndio maana nikasemeje, hatutaki Tunduma imwage damu hata siku hii ya mtu mmoja. Tunataka tufanye maendeleo, watuone sisi maendeleo tunayoyafanya. Wao wameongoza miaka mingi, miaka zaidi ya 50. Leo hii kutawala Tunduma halmashauri itawale Chadema sio ugomvi, hatusikilize. Na hii ndugu mtangazaji, hata ukijiuliza, sidhani kama huyu mkuu wa wilaya anakaa peke yake na kupanga mambo haya. Na hapo uongozi wa wilaya upo, wana CCM wapo. Je, hao wana CCM mambo wamefurahi? Chama cha upinzani hakijafurahi. Je, wana CCM wapo wamefurahi? Lakini ukipita mtaani wanaunga mkono, wanashangilia. Daima hatutafanya maendeleo. Ndio maana muumini alisema hivi, unaviona vidole hivi? Hivi vidole vinajisifu. Kila mtu anajisifu kwa nafsi yake. Lakini kila kidole kina nafasi ya kufanya kazi. Huyu anasema mimi niko peke yangu, ni mnene, niko nimejitenga, mimi ndio bora zaidi. Huyu. Lakini je, visipokuwepo hivi atakuwa bora zaidi? Anaonekana ni mzuri kwa sababu hivi vipo vinapendeza. Ukijiona mmoja amekatika kidole kimoja, mkono haupendezi, kidole havipendezi. Sifa ya huyu anasema mimi na kidole kinene, niko peke yangu, nimejitenga, mimi ndio nafaa. Akija huyu anasema we, mimi ndio tishio. Kumnyoshia mtu namnyoshia kidole hiki. Unaona? Ana sifa, inamlinda. Sasa je, hivi havipo, ataonekana anafanya kazi? Hawezi akaonekana. Ukija huyu kidole hiki nasema mimi ndio mkubwa, ninyi wote mna wafupi kwangu. Na ukiangalia kweli yeye ndiye amezidi, lakini visipokuwepo ataonekana ni mkubwa, ataonekana ni mdogo tu. Ukija huyu anasema mimi ndio breki, awe padri, awe shehe, awe rais, awe mbunge, awe mheshimiwa, pete hapa.
Je, visipokuwepo utaonekana wewe una maana unavaa pete? Sio uko peke yako. Kikija hiki kinasema mimi ndio mwisho. Ninapoingia kwenye nyumba ya mtu nafanya hivi. Ninyi mnafuata nyuma. Je, visingekuwepo hivi ungeonekana wewe ni bora? Kwa hiyo vitu hivi, ndugu mtangazaji, ninavyoviona mimi na kuvipima ni watu wa kukaa chini kuongea mazungumzo. Mtu akikukwaza, akikutukana, jaribu ukwepe. Unakwepa vipi? Jiulize. Huyu mtu amenitukana amesema hivi, mimi nifanyeje? Anasema kama mtukana amesema hivi, acha naye, wewe fanya hivi. Ukifanya vile, alikutoka ataonekana. Kwa hiyo ushauri wangu kama mwenyekiti wa wenyeviti kwamba mkuu wa wilaya hatujui walichokosana ni cha msingi au sio cha msingi ni nini. Akasema jamani, hapana, ninyi mmekataa ushirikiano, ninyi hamna wananchi. Unaposema wananchi, diwani hana wananchi, mbunge hana wananchi, mwenyekiti ni mwenyekiti. Sisi tunafanya kazi wenye viti, hatwali usiku kucha. Leo hii usiku unafunguliwa, mwenyekiti iko hivi na hivi na hivi, iko hivi na hivi na hivi, mwenyekiti tunagongewa mara kuna huku, ni mwenyekiti yuko ndani, ni mwananchi. Wamemcha kwamba wewe utakuwa kinara kutuzungumzia, yuko karibu na wananchi. Sasa tunajiuliza, mkuu wa wilaya utafanyaje kazi na wananchi hawa ambao umetoa ushirikiano pale na mwenyekiti? Je, mwenyekiti ameunga mkono kwamba na mimi naunga mkono? Ndio swala kujiuliza hili. Mkuu wa wilaya angeliona kimapana kwamba mimi nimetumwa na rais kwamba nije nifanye kazi ya wananchi. Je, huyu meya amekataa ushirikiano. Je, ushirikiano amekataaje? Ukiangalia meya anazungumza kwamba ushirikiano nilivyokataa mimi ushirikiano kuhusu katika kukusanya mapato, nimekueleza, nimekusomea hapa kwamba itakuwa kusanya bilioni ngapi, katika kufuatilia kuna ubadilifu. Je, mkuu wa wilaya, huu ubadilifu tuunde timu wachunguzwe. Mkuu anasema hapana, hawezi wakachunguzwa, ila mwandike barua ya kuwashukuru. Tushukuru ubadilifu. Inawezekana mtangazaji? Rais mwenyewe amegundua makirikia kupeleka mchanga mafisadi, amelisimamia kwa nguvu zote. Leo hii mbadilifu tumshukuru. Ina maana sasa tunaenda wapi? Tunafanya nini? Tunazungumza hivi wananchi watuelewe, wananchi wasikie kwamba kilio cha madiwani wetu ni hiki. Na pia mkuu wa wilaya kama mkuu wa wilaya anafanya mikutano yake. Sasa je, mikutano yake anaelezea hii tuhuma? Kwa hiyo ni vitu tumeona hili jambo hatujui limekuja kisiasa au limekuja kimaendeleo. Na kama limekuja kisiasa litasumbua. Kama limekuja kimaendeleo, kwa nakala hizi waliopewa lazima watalifuatilia kwamba hapana, leo hii huu mgogoro hata kituo cha polisi hakitakuwa na usalama, hata afisa usalama atakosa usalama, hata mkoa atakosa ushirikiano. Sasa hili jambo nao walichukulie kiumakini, kiukaribu kwamba bwana, tumepewa hii barua, wakae. Wenzetu ni wataalamu, wakae. Lakini kama wasipokaa, basi tutajua kwamba labda ni njama kwamba kwa vile Tunduma wameshika wa Chadema upinzani, ngoja tufanye hivi. Sisi huko hatuko, ila tunakuwa tuko huko kwa mambo yanayojiendeleza kama haya ambayo hayana mwafaka, hayana mwisho. Na hatujajua kwa nini tusimamishwe, kosa letu ni nini. Naona watendaji wanajua, kwa sababu mtendaji wangu hii barua ya tarehe 18 mwezi wa 9. Hii barua nilikuta huko ofisini nikaisoma, lakini kama mtendaji tangia kwa hii barua mimi hatujaonana naye. Labda tungekuwa tumeona naye sasa, ningemuuliza mtendaji, umetoa ushirikiano mimi na wewe? Labda angeweza kwamba nimetoa ushirikiano, ningekuwa na majibu. Lakini najua mtendaji yupo na anafanya kazi. Yeye anashangaa kuna mtendaji tangia hii bado tarehe 18, leo tarehe 3 sijamwona mtendaji kwenye ofisi yangu hapa. Na sina taarifa yoyote. Na mimi tulipopata kuhusu hii barua ya kwamba ulinzi na usalama ni salama, nikamwagiza mtendaji, mtendaji nitie wajumbe na maulizi, tukae tuongelee swala hili na tunafanyaje swala hili. Hakufanya vile na hakuna majibu mpaka leo hii. Tunajiuliza ndugu mtangazaji kwamba hivi je, huyu mkuu wa wilaya anaitakia mema Tunduma? Leo ameingia kusema ulinzi na usalama Tunduma ni shwari. Tunajiuliza kama si wenye viti wa mitaa, je, kuna ushwari? Na nani aliyempa taarifa? Taarifa kumpa taarifa ni si wenye viti wa mitaa. Na si wenye viti wa taarifa kutoa taarifa za mauaji kwenye mitaa yetu, tunategemea wananchi. Leo sasa nikatamka leo mwenyekiti kwangu Danida kuko shwari, wakati Danida hakuko shwari. Je, kumetokea madhara? Itaonekana mimi ni mkweli?
Kwa hiyo ulinzi na usalama Tunduma haupo. Nini haupo? Sio kwa usalama. Watu kila leo wanakamatwa njiani, kila watu wanatekwa, kila hiki na hiki na hiki, kila watu wanakamatwa. Je, uzalishaji ni usalama? Mtangazaji, leo hii madiwani wetu wamekamatwa, wako ndani. Kesi zao sasa wanazungumza kesi zao. Ofisi inaweza ikawa wazi, usifunge ofisi. Ukaiacha tu hivi kwa hivi hivi iwe usifunge. Inabidi ufunge ofisi. Leo diwani wetu wa Katete amekamatwa kwamba amekula hela milioni 10. Sasa unajiuliza, je, ukifika kule kwenye Katete kweli milioni 10 ilikuwepo? Kwa jinsi milioni 10? Utaona ni vitu ambavyo kweli tunavipokea vitu, tunatangaza vitu ambavyo havina maana, havina mahesabu, ni uzalishaji. Halafu pia tungeomba hii kamata kamata kwa viongozi wetu ni uzalishaji. Leo unapomkamata mheshimiwa, unamkamata. Je, mwananchi? Kiongozi kama kiongozi unakamatwa kwa barua. Unafika pale unaitwa ofisini, unaenda kituoni, unaenda kituoni. Unaulizwa, bwana kuko hivi na hivi na hivi na hivi vipi? Hapana, liko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa leo hii mtu unakamatwa, unapakaziwa kesi na inatangazwa kwamba kala milioni 10. Hivi leo hii aliyetangaza kwamba mkuu wa kituo, mkuu wa jeshi wa polisi ametangaza amekula milioni 10. Tukishuka kwamba tukuite bwana, tudhihirishie hiyo milioni 10 amekuja kweli huyo mtu. Nani aliyechangisha kaleo hiyo milioni 10? Utaona ni uongo. Kwa hiyo tukasema hivi, mambo haya tuwatekelezee wananchi wanachokitaka. Sisi kama vyama hivi sio tumetaka sisi, vimetoka kule. Wanatunduma walituamini kwa sera zetu na watatuamini kwa kusimamia maendeleo wanaotaka wao. Kama tutakuwa tumefanya upuuzi, tumefanya vibaya, wanaomaliza kazi, wanaowacha ni wananchi wetu, sio watendaji. Watendaji ni kusimamia wanaotaka wananchi. Sisi tushindwe. 2019 sio parefu, 2020 sio parefu, ni pafupi. Kula ndio zitakamba hamkufanya itakavyo. Lakini kwa leo hii kwamba tuchochewe, tufanyiwe makosa, tuseme watu andamaneni, watu wauawe, tutoe vurugu, maduka wafunge, kwani viongozi watawala mliowachagua, na sisi hatuko tayari kufanya hivyo. Na naomba viongozi wenzangu wanaonisikia, wenye viti pamoja na diwani, tunaomba tusifanye maandamano yasiyo na maana, ila wananchi wakishachoka wao wataamua, lakini sisi hatuko, na sisi tutawaomba kwamba hapana, huko hatuko, ila kwa barua hii, kwa nakala walizozipewa hizi, wazifanyie kazi, na wasipozifanyia kazi wakazidharau, anayeumia ni mwananchi. Na mimi kama mwenyekiti sitakuwa na majibu, nitazungumzia wapi, nitaenda wapi? Na sisi tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kwamba mgogoro uishe. Tunataka si maendeleo, tunachotaka si maendeleo, hatutaki propaganda ya nini na nini. Sisi kwenye vurugu hatuko. Na ukiangalia ndugu mtangazaji, toka Chadema itawala hakuna maandamano siku hii moja. Tunakemea, hatutaki. Wananchi wetu waliotuchagua wana akili timamu. Hasa kama ana akili timamu, na Tunduma ni mji wa biashara. Kwa hiyo haya mambo yanayofanyika ni kinyume na utaratibu. Ukiangalia Tunduma tuko mpakani na Zambia. Leo hii unapofanya kosa wewe, jirani wako anafaidika. Ukiangalia soko la Zambia lilitupa ajira kubwa sana, tulipata mapato ya ndani. Leo hii kaenda kule ng'ambo, hata basikeli haipiti. Na kule kuna watu wa Tanzania wanaishi, wanaweza kupanda na basikeli. Sasa unafanya nini kama kweli una matumaini na wananchi na hali ya chini? Inatupa shida. Leo hii wazama sema Tanzania hamtaki soko, rudini nyuma. Kwa kweli wale walikuwa wanasema Tanzania tunapata ushuru sisi, ushuru tumekosa. Lakini mazao Tunduma mahindi yanajaa. Je, ushuru wanalipa? Hawalipi. Tunduma mahindi mpaka Talala. Lakini ushuru hawalipi. Kipindi kile ushuru walikuwa wanalipa, tulikuwa tunapata Tanzania wanalipa ushuru. Leo hii ukija soko la pale juu Iboya, wasema mpakani bomoa. Wasema hao wanabomoa, njoni huko. Wamerudi Zambia. Wasema wameyapokea. Kwa hiyo vitu hivi inabidi utumie hali ya juu sana. Ndio maana nasema hivi, unapoona wewe mwanamke ni mbaya, kwa mwenzio ni mzuri. Lazima ujifikirie, mbaya ubaya wake tatizo ni nini? Inawezekana ubaya wake ni wewe mwenyewe kusababisha ubaya wake. Kwa hiyo hili Tunduma imekuwa ni shida. Yaani Tunduma imekuwa ni fimbo ya kupigwa. Yaani viongozi wetu watawala, Tunduma imekuwa ni fimbo ya kutupiga na ni kitendo ambacho kinatudhalilisha wana Tunduma.
Lakini pia tuko na mjumbe wa mtaa huu wa Danida. Labda mjumbe, unaweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na mtaa wako huo Danida?
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Efron Anyomolile Kasumni, ni mjumbe wa mtaa wa Danida, kata ya Kaloleni.
Kweli kwa ujumla, kadri alivyozungumza mwenyekiti wangu, kweli hata sisi wenyewe hili jambo limetupapasa, tumeshindwa namna kuelewa, sababu tulijua kuwa kwa haya mambo ni lazima yanapitia kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ndiye anatujulisha, sisi ndio tunakaa pamoja na wananchi, tunawaeleza kile ambacho amekipata mwenyekiti, nao wenzetu wananchi wanakuwa na wao la kuweza kuzungumza. Kweli hili jambo kwa pamoja haijatufurahisha kwa wananchi pamoja na kata yetu ya Kaloleni.
Na pembeni hapa kuna mzee wa mtaa huu wa Danida, mzee wa mtaa wa Danida, labda watazamaji wanataka kujua kinachoendelea hapa kwenye mtaa wa Danida.
Mimi naitwa Isaac Paulos Maipashi.
Ndio Isaac Paulo Mwapashi, tunakusikiliza.
Kwa hiyo sisi tunashangaa sana, tunamuona kama mwenyekiti hafanyi kazi, kumbe kuna vipengele mbele yake ambaye vinamweka giza kwa kutufahamisha wananchi. Maendeleo yetu yote mengine yanakwenda mbele, mengine hivi hivi, shida kubwa.
Mimi kwa jina naitwa Sosteni Mahenge, ni mkazi wa mtaa wa Danida, ambaye kwanza fursa moja ambayo nasikitika sana kufuatana na maelezo aliyoeleza mwenyekiti. Sisi tulijua kwamba wenyeviti ndio wawakilishi wetu. Wenyeviti tunapokuwa tunatoa hoja sisi ambazo ziende kwa madiwani na mbele ya kwa kufika mpaka kwa mkuu wa wilaya, tulijua kuwa wilaya, diwani, meya watakuwa na ushirikiano. Sisi tungeomba kwamba serikali kama serikali iwe na ushirikiano wa wenyeviti, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kama wananchi, hatuwezi kwenda moja kwa moja direct kwenye serikali. Na ngazi ambazo tuzipelekee taarifa zetu au matatizo yetu. Tunajua mwenyekiti wa mtaa ndio mwakilishi wa mtaa wetu. Ninachokiomba kwamba kama mkuu wa wilaya ambaye ndio serikali na wengineo, kwamba kuwe na ushirikiano wetu, kuwe na ushirikiano na madiwani wetu, kuwe na ushirikiano na meya, ili vyama. Sisi tunachotaka, tunataka kama wananchi kuwakilisha viongozi wetu, tunataka yatekelezwe viongozi. Sina mengi ambayo ya kuongea zaidi, ila ningeomba tu serikali iwe na ushirikiano kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya madiwani. Najua kwamba maendeleo tutayajenga vizuri kwa kupitia hawa viongozi wetu. Asante.
Mimi naitwa Mtumishi Mwansasu Patrick, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Danida. Ombi langu kwa wakuu wetu wa nchi, ningeomba sana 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 kwamba ingekuwa vizuri sana sana sisi kama wazee, viongozi wetu wawe ni wa wilaya, wawe ni wa mikoa, ni vizuri wangekuwa nakutana na sisi wazee ili wasikilize kero zetu, wasikilize na sisi tuwe na mazungumzo ya yale tunayoyaona ambayo ni kinyume sana na serikali yetu ya Tanzania. Kulikoni tuendelee tu kuangalia vurugu vurugu. Na sisi kama wazee wa mji huu, wa mji mdogo wa Tunduma na wilaya ya Momba na mkoa wa Songwe, hatupendi vurugu wala maandamano yoyote, na hatuko tayari kuruhusu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumepewa dhamana ya kukalia mji huu na kulinda usalama kama wana usalama wa wilaya ya Momba na mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba isingekuwa vema swala la namna hii tuendelee kusumbuana au kusuguana.
Habari za siasa za kipindi kilichopita zilishapita na wakati, sasa hivi tunahitaji maendeleo. Ndio ombi letu kama wazee wa mji huu, na ndio kilio chetu cha sisi wazee wa wilaya ya Momba na mji mdogo wa Tunduma, kwamba vurugu hatupendi wala maandamano hatuko tayari kufanya au kuyaona. Tunahitaji maendeleo. Habari za kusuguana na kupigana hapana, hata ng'ombe walishaacha kupigana. Hii nchi inaitwa kisiwa cha amani tokea kwa Mwalimu Nyerere mpaka leo. Tungependa Tanzania kiitwe kisiwa cha amani, lakini kuliko kuitwa kisiwa cha amani na wakati wao ni kisiwa cha vurugu, tusingependa hayo kuyaona. Ndiyo kilio changu.
Kushare, comment, like. JTV, habari kiganjani mwako.
Sawa.